Mnatufuatilia kupitia Ebeneza24 TV, tuko Same Kilimanjaro, ambapo tuko Facebook, YouTube na kwingine kote kule ambapo tunaendelea. Na hapa tuko na mdudu kinyonga, ambapo wanasema ukitaka kujua mbio za kinyonga basi washe moto mahali ambapo yupo, utajua kwamba kinyonga ana mbio kiasi gani. Lakini pia usikubali kuitwa kinyonga, inamaanisha kwamba tembea yake, lakini pia tabia yake ya kubadilisha rangi, unakuwa na rangi sawa sawa na mazingira ambapo upo. Na hapa niko na baadhi ya vijana ambapo watazungumza wao wanamwelewaje kinyonga. Nitawafuata na nitazungumza nao kwa mawili matatu kuhusiana na kinyonga. Babu, nikije huko nataka uzungumzie kuhusiana na mdudu kinyonga. Eh bwana, mambo vipi? Mambo vipi?
Safi.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Goodluck Adam.
Goodluck, tuanzie hapo hapo. Unamfahamu vipi mdudu kinyonga?
Kinyonga namfahamu kama mdudu ambaye kwanza mpole, mstaarabu, hana mbio, sio mkorofi, ndivyo navyomfahamu.
Vipi kuhusiana na kubadilisha kwake rangi,
Nahisi anabadilisha rangi kwa ajili ya
kujikinga na maadui?
kujikinga na maadui.
Nini maoni yako juu ya mdudu kinyonga? Unawaambia nini watu ambao wanajifanya wanaishi maisha kama kinyonga, wanabadilika badilika, unawaambia nini?
Kama wanabadilika kwa heri basi sawa, lakini kama mtu anabadilika kwa sababu ya mazingira nani ya hiyo,
Yakaa sawa. Kijana anasema kwamba kama mtu anakuwa kama kinyonga kwa heri sawa, lakini kwamba ni kwa vibaya sio vizuri. Wewe haumuogopi kinyonga?
hapana.
Unajua kama kuna watu wanamwogopa kinyonga sana mpaka anaweza hata akakata na panga kwa sababu ya kinyonga.
Inategemea,
Ndio nauliza, hujawahi kuona watu ambao wanaogopa sana kinyonga?
wapo wengi sana.
Okay, asante sana. Eh bwana, huyu ni mdudu kinyonga ambao unamuona anatajwa kwa mambo mengi sana, lakini pia ana sumu moja kali sana kuliko hata sumu ya nyoka kwa wale ambao wanamfahamu. Yes, hapa tuko na fundi wa pikipiki almaarufu Muhusini. Muhusini, mambo vipi? Hebu tuambie unamfahamu vipi mdudu kinyonga?
Mimi kinyonga nafahamu kama mdudu, lakini kutokana na alivyo mimi mwenyewe namuogopa.
Sana.
Mimi simpendi.
Okay.
Mimi simpendi.
Na unamuogopa sana.
Namuogopa sana.
Hebu tuambie sasa, naona umepiga kofia yako ya kikazi. Unawaambia nini watu ambao wanaishi maisha kama kinyonga, wanabadilika badilika kama kinyonga?
Kwa ujumla sio watu wazuri.
Okay. Hebu wakaribishe wale ambao watu wanajua, hebu watambulishe watu kama wewe ni fundi na unapatikana wapi. Karibu sana.
Mimi ni fundi napatikana Ishinde stendi.
Namba yako ya simu kwa wale ambao wako mbali,
0655 76 59 42.
0655 76 59 42. Naomba mtazamaji wetu tunza hiyo namba, unaweza ukaribikiwa na pikipiki usiku wa manane ukapiga hiyo namba na ikakutoa shimoni, au sio?
Hamna shida.
Okay.